Yes, leo ni Ijumaa lakini jana ilikuwa ni siku ya Alhamis, na ikumbuke kwamba siku ya Alhamis watu wengi sana huwa wanaitumia katika kuposti zile pasti zao, wanaita Throwback Thursday. Sasa kwake Uncle Shamte jana alichafua Instagram yake kwa kuposti mapicha picha kibao ya TBT, yakionyesha kwamba zile picha za watu ambao walishawahi kuwa in Diamond family au hadi sasa hivi wapo, kwa sababu aliposti picha nyingi sana za maex wa Diamond, kipindi kile walivyokuwa na Diamond, mpaka watu wakawa wanajiuliza kwamba mbona Uncle Shamte amefanya hivi? Je, unatamani kwamba hao watu au nanilia maex zake miongoni mwao warudi, ili familia irudi? Maana unajua watu wote hawa walimkuta Uncle Shamte pale. Ila bana Uncle Shamte watu wanakuja pale then wanaondoka wanamwacha. Uncle Shamte ana zoom tu matukio, anaangalia kwa sababu yeye tayari yuko na familia yake, yuko na mke wake Mama Dangote. Kwa hiyo Diamond naye yuko katika harakati za kutafuta nani mwema, kwa hiyo hawezi, labda huenda akawa anamshauri, lakini sio kihivyo. Mara nyingi sana anamwacha tu ananilia achukue maamuzi yake. Kwa hiyo yeye kama baba ambaye alikuwa anaishi mara nyingi sana zile familia, sometimes inafikia kipindi mpaka vile unawakumbuka, yani unakumbuka yani vile vitu walivyokuwa wanavifanya na vitu vingine kama hivyo, ulivyokuwa nao pamoja, mlikuwa mnaishije. Na ndio maana Uncle Shamte huenda akafanya, huenda ndio kisababu ilomfanya afanye vile. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea, ghafla bin vu ati kuna picha ambazo zimefutwa. Yaani amezifuta. Unajua sasa watu wanajiuliza kwamba Uncle Shamte kwa nini umefuta? Anyway, kwa undani wa hii story naomba tu ukae na mimi mwanzo mwisho, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimekuandalia na vitu vingi sana ambavyo huenda haukuwa ukivifahamu. Bana, udambu wote utaupata hapa hapa Hot Chamber TV. Cha kufanya ni kwenda sambamba na mimi mwanzo mwisho, lakini vile vile nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, kwa sababu unajicheleweshea wewe mwenyewe mambo mazuri. Endapo utasubscribe tu na kubofya hiyo notification bell, basi utakuwa unapata habari zetu kila wakati. Anyway, iko hivyo bana. Kitendo alichokifanya Uncle Shamte huko Instagram kimeacha watu midomo wazi, mpaka watu wanajiuliza kwamba umetumwa au umeamua, au ndo kwa kuwa jana ilikuwa ni Throwback Thursday ukaamua kuitumia hiyo siku, alafu huku kwa kuwa leo ni Ijumaa na siku nyingine, basi ili zisiendelee kuonekana, zisiendelee kupoteza maana, kwa sababu ilikuwa Alhamisi. Sasa hizi siku nyingine zote zinahusu nini? Japokuwa kuna TBT nyingine huwa zinabakigi tu, watu wanaamua kuzibaki. Sasa Uncle Shamte hiki kitu kimeacha watu midomo wazi na kusema huenda labda mke wake hakupenda akamwambia zifute. Lakini swali linakuja pale ambapo Uncle Shamte alipoanza kufuta zile picha za Tanasha. Unajua alimposti Zari picha ya kwanza, kuna picha aliposti yeye ile WCB nzima walikuwa wamevaa ni Danilia dressing code ya black, walikuwa pale wengi, walikuwa Mose Iyobo, alikuwa Romy Johnson, alikuwa Aunty Ezekiel, alikuwa yeye Uncle Shamte, alikuwa na Mama Dangote, lakini alikuwa na Zari pamoja na Diamond kipindi kile wanadeta. Haikuishia hapo, akaposti picha nyingine ya Tanasha akiwa pale. Tanasha yeye alipiga picha na Tanasha, lakini nyingine akapiga Tanasha akiwa na washikaji zake, wajua aliziposti hizo picha zote. Nyingine akamposti Petit Mane ambaye pia ni mkwe wake, aliyekuwa mke wake kwa mkwe wake kwa Esma Platnumz, linanilia alimposti naye akiwa amempakata pale mtoto wake Baby Taraji wa kuache, lakini pamoja na Dylan. Unaona kabisa kwamba hizo ni familia kabisa. Hapo kuna ukimwangalia Zari tayari ni familia, hapo muunganisha nanilia Tiffah pamoja na Nillan. Ukimwangalia nanilia Tanasha Donna tayari pale kuna Nasibu. Ukiangalia huku kwa Dylan, japokuwa hajapostiwa mamake Hamisa Mobetto, na yote ni kwa sababu hakukuwa na uhusiano ule rasmi kati ya Hamisa Mobetto na Diamond, ilikuwa ni kama michepuko tu, ndio maana huenda hakuweza kupata picha pamoja naye, lakini alimposti pale Dylan kuweka ni ishara kwamba hapa anampresent nani, Hamisa kama mama yake. Unajua watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Uncle Shamte aliamua kufanya vitu vile, unajua. Lakini mwenyewe alisema kwamba kuna kitu ambacho alikiposti na kuzungumzia Zif kwamba ni sawa ilikuwako na ukweli hauwezi ukaendelea kufichika, na mwisho wa siku mtu maisha mengine tu, yani unaruhusu maisha mengine kuendelea kwa sababu hivi vitu vili nini vilikuwako na ndio kama hivyo vishaondoka, lakini haiwezi ikazuia vile kutokuwako katika mioyo yetu ama kutokuwa kuwakumbuka. Unajua alisema kwamba mkijuana mmejuana tu, haifutiki.
Labda uwe chizi. Yani kwa kuwa tayari alishawajua, alikuwa na enjoy moment nzuri na wao, walikuwa wanafanya vitu vingi, na ndio maana akasema mkijuana mmejuana tu, haifutiki, labda uwe chizi. Na ni kweli mpaka uwe chizi labda ndio unaweza ukamsahau mtu fulani. Yani wewe hata kama ukiignore kwamba sitaki kumkumbuka mtu fulani, lazima tu automatically itakuja someday utamkumbuka na yale mambo yote ambayo alikuwa anayafanya. Na ndio maana huyu hapa alipost hizo zote, then akaandika mkijuana mmejuana tu, hata yani hatua haifutiki, labda uwe chizi. Akamaliza kwa kusema end of the day life goes on. Unajua kuna kitu ambacho alikimaanisha. Sitaki kuzungumza issue hiyo, lakini issue kubwa ni kwamba imekuwaje zile picha zote amezifuta? Ni kitu gani ambacho kilifanya zifute? Alafu mbaya zaidi alianza kufuta picha za Tanasha. Yaani kuna picha fulani hivi aliposti ya Tanasha, alianza kufuta hizo picha za Tanasha Donna, hasa ile ambayo alikuwa ameposti, alafu Tanasha Donna akacomment pale kwenye zile posti za Uncle Shamte, akasema kwamba Uncle Shamte kama Uncle Shamte. Unajua alicomment. Sasa ile na inasemekana kwamba ndio moja moja, yani ndio picha ya kwanza kabisa kufutwa. Sielewi sasa ilikuwaje mpaka zikaanzwa picha za Tanasha wakati zilianza kupostiwa picha za nani? Za Zari, unajua. Sasa baadaye akafuta za Tanasha kwanza zote, then mwisho na akaanza kufuta zote alizoposti za kina Zari, za kina Bitimani. Hata ukienda sasa hivi ni kweupe, kuna zile posti zake tu za kawaida, zake yeye na vitu vingine vinavyomhusu yeye, lakini hawa watu wengine amewafuta. Sasa swali, je, ni kwa nini Uncle Shamte amefanya hivi na kwa nini alianza kumfuta Tanasha? Sasa watu wengi wanahisi kwamba huenda Mama Dai alisema zile picha zifutwe kwa sababu hakuna hata comment moja ya Mama Diamond miongoni zile picha, japokuwa hata aliposti vile vile na picha nyingine alikuwa na mwanamke wake Mama Diamond ambao ni TBT, unajua. Lakini inaelekea labda mama hakupenda kile kitu kwa huyu Uncle Shamte. Japokuwa Uncle Shamte watu wengi sana huwa wanamtumia na kumuona kwamba ni mpole na roho nzuri, dini imemkaa, basi anaweza kumshauri hata Diamond basi aweze kurudiana na wao vipenzi vyao. Maana wengine wanamwambiaga Uncle Shamte basi tusaidie uweze kumrudisha Diamond na Zari, au wengine tusaidie ili Diamond arudiane na Tanasha au na Hamisa Mobetto ama na Wema Sepetu. Unajua kwa Uncle Shamte huwa anatumiwa kama daraja fulani vile kupatanisha vitu, na ndio maana alivyoposti hivyo vitu watu wakasema Uncle Shamte jamani, umekumbuka kitu gani? Jamani, mfanye mambo basi kama na yeye kuna miongoni mwao mwa watu ambao unawakubali. Unajua hii ni familia, wameishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo huenda naye Uncle Shamte kuna mtu mmoja ambaye alimuelewa zaidi kuliko wote, na hiyo huwa inatokeaga. Unajua unaweza ukaishi na mtu, unaweza ukaishi na watu tofauti tofauti, lakini kuna mmoja ambapo damu zitakuwa zinaendana sana, utamuelewa kuliko watu wengine. Unajua? Kwa iko hivyo. Na hata kwa wake unaweza ukawa na wake watatu au wake wawili au wake wanne, lakini kuna mmoja utakuwa unamuelewa zaidi. Kwa hiyo huenda hata Uncle Shamte na yeye ana chaguo lake kwa wale wanawake wote ambao waliwahi kudate na Diamond, ila hana maamuzi kabisa, yani hana maamuzi mengi kwa sababu hivyo yani. Na Diamond ukizingatia ni mtu mzima, hawezi akachaguliwa au akapangiwa, japokuwa mimi naamini kwamba ushauri huwa anapata. Lakini lengo kubwa la kujadili ni hili kwamba wewe unahisi ni kwa sababu gani Uncle Shamte amezifuta zile picha zote? Ni kwa sababu ilikuwa ile ni TBT, kwamba zikiendelea kuweko zitapoteza maana kwa sababu hizi siku nyingine zote ni siku za kawaida, sio za TBT. Ama ni kuna kitu yani kwamba amekatazwa na Mama Dangote, amemwambia kwamba amna bana, futa hizo picha, au unahisi ni kwa nini ameanza kuzifuta picha za Tanasha alafu ndo akaja kufuta hizi picha nyingine? Mtazamo wako ama maoni yako ni ya muhimu sana katika hii habari, lakini kwa habari nyingine nakusihi tu uendelee kutufuatilia mara kwa mara kwa sababu mambo mazuri utayapata hapa hapa. Share up kwa nice time.